And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Huyu si mwingine ni Mama Nyonzo.
Najua kuna watu mtakuwa mnajiuliza, haya maisha yalivyokuwa magumu, huyu dada ananenepea nini? Jamani, miogo tu, wala msiwatishe. Unajua kuna wanaume hawajali kabisa afya zao. Yaani hivi nilivyo mnene na bado kuna mtu ananiita nyonga mkaliaini. Nikilivunja. Unajua unaweza ukawa una shida, unapigika, una njaa, lakini muonekano wako kakuponza. Mimi juzi kati hapa nilikuwa na shida kweli, sina hela ya kula. Nikamtumia bro wangu message, nikamwambia kaka, naomba nitumie hela, sina hela ya kula. Akaniambia mdogo wangu nipo safarini. Nikajua akifika da atanitumia. Amepita siku mbili hajanitumia. Siku ya tatu anakuja kunitumia message, ananiambia vipi ulikula? Mnavyoniangalia mimi naweza nikakaa siku tatu bila kula. Yaani sisi watu wanene tunanusurikaga sana kwenye vitu vingi. Unaanzisha ugomvi huku afu unashangaa mtu anakuambia mimi siwezi kukupigana na wewe. Usije ukanifia, una mapressure wewe. Jamani, watu wanalalamika sana, ajira hamna, hamna kazi. Ila mimi najua ajira zipo. Ila ni kwa sababu watu mnachagua sana kazi. Kwa mfano wewe mtoto wa kike, umesoma mambo ya uchumi, una degree yako. Umetafuta kazi huko kwa wachumi wenzako, wewe umekosa. Ha, ukifanya kazi za ndani kuna shida gani? Jamani, hamna kazi nzuri kama kazi za ndani. Kwa sababu hii kazi unapewa interview ukiwa tayari ushaajiriwa. Yaani mama mwenye nyumba anakutumia nauli ya kutoka Mwanza kuja Dar. Alafu ukifika Dar ndo anakuuliza, hivi utaweza kukaa na watoto wangu kweli wewe? Nikakujibu siwezi. Utanirudisha Mwanza. Jamani, hii kazi ukitaka hudumu kama ni mdada wa kazi, hakikisha unajua kulea watoto. Dada umetoboa. Yaani hadi mama mwenye nyumba mwenyewe akikaa na mashoga zake wako wanakusifia, Mama Diki. Hii, nimepata mdada huyo. Yaani hajui kupika, ila anavyowapenda watoto wangu. Kiru. Wewe niambie kitu, hii kazi ina faida sana. Mimi mwenyewe nimenenepea huko. Hebu imagine, unakula kazini, unalala kazini, unaamkia kazini. Na bado ukifanya vizuri kazi unapanda cheo, unakuwa mama mwenye nyumba msaidizi. Unajua kuna watu wanasema wadada wa kazi siku hizi ni wajeuri, hawafanyi kazi vizuri. Hapana. Tatizo hamwapi uhuru. Mdada wa kazi atakuwa apewe uhuru, afanye kazi zake, amalize, apumzike. Afu akimaliza aanze kufanya majukumu yanayomhusu mama mwenye nyumba. Yaani hadi ukishtuka amepanda cheo, amekuwa mama mwenye nyumba msaidizi. Yaani mume wako amekuwa mume wenu. Unajua kuna makosa mengine ukifanya makosa ukaomba msamaha ni vizuri. Lakini kuna makosa ambayo hayahitaji hata kuomba msamaha. Yaani mtu anakupigia simu, msamahani dada, nimetuma hela kwenye simu yako kimakosa. Kunitumia milioni 1 ni makosa? Asanteni jamani.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.